Serikali hii mnayoisifia imeficha zile host government agreement, na mimi nawaambia serikali, kama kweli walibadilisha IGA, Intergovernmental Agreement, waitoe waiweke bayana, na hizo HGA walizosaini wazitoe waziweke bayana. Hawawezi kutoa licha kwamba sheria inataka watoe, kwa sababu wanaiba rasilimali za Tanganyika. That's the position. Na tuendelee kusimama bila kuyumba, huko kanisani, huko msikitini, usidanganywe. Hili sio swala la kidini, hakuna dini hapa, ni majizi. Sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala sio Yesu Kristo anayeruhusu kuibiwa kwa rasilimali za Tanganyika. Mwizi ni mwizi, avae kanzu ni mwizi, avae msalaba ni mwizi. Mwizi hawi mtakatifu kwa kanzu au kwa msalaba. Tusidanganywe na dini. Hakuna dini. Tunadai mali ya Tanganyika inayolindwa kwa mujibu wa sheria, sio mujibu wa kidini. Sina shida na dini ya mtu, sina shida na dini ya mwekezaji, ila tunachotaka watujibu, wamezingatia sheria yetu, wamelinda maslahi ya Tanganyika. Jua hili swala sio la kivyama, sio la kidini, kwa sababu sio la kiimani, ni swala la kiuchumi, ni swala la kiulinzi, ni swala la kimaendeleo, ni swala la kiajira, ni swala la future yetu kama taifa.